Sasa anza somo la leo. Kitabu chako na kalamu nafikiria kiko tayari kwa ajili ya kujifunza somo. Tunaendelea na somo letu la uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, ikiwa ni part 15, ikiwa ni part 15. So uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo ukiwa ni part 15. Tulimalizia kwa Yona, ilikuwa Yona 4. Tutasoma Yona 4 pale na 6 na 8. Wacha tusome 3 kuendelea mbele. 3 kweli. Yona stari Yona 3 inasemaje? 3 Yona 4:3 inasema, basi sasa e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Tukaona kwamba Yona alitenda mema, lakini matamshi ya Yona yanadhihirisha kwamba alitarajia aone Mungu akireact tofauti kwa wenye dhambi, lakini ikawa tofauti kwake yeye. So aliona tofauti ya kufurahia. So namba 4 inasema, naye Bwana akasema, je, unatenda vyema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mchini akaketi upande wa mashariki. Upande wa mashariki. Upande wa mashariki wa mji akajifanyia kipanda huko, akakaa chini ya ufulini, juu yake ufulini, hata aone mji ule utakuwaje. So unaona maneno ya Yona yanadhihirisha kwamba kuna kila alivyotarajia kuona, lakini Mungu si mwanadamu, au Mungu hatendi kama wanadamu wanavyotenda. So number 6 inasema kwamba na Bwana Mungu aliweka tayari mtango akaufanya ukae juu ya Yona ili uwe kifuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Unaona, katika hali yake mbaya Yona mawazo yake yakuwa mazuri baada ya kuwa amehubiri Injili. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. So kuna watu wengi, mtu anaweza kukuombea ndio, lakini ndani ya moyo wake ukifuatilia kwa kina angependa ufe. Lakini ndio amekuombea kabisa, lakini yeye angependa tu kwamba wewe anakuombea usipatwe na yani uokolewe, lakini kwa moyo wake angependa kwamba upatwe na adhabu kwa kila ambacho ulikifanya. Haleluya. Ni kama kuambia mtu kwamba ndio ulinikosea nakusamehe, lakini moyoni mwangu, hata mimi nimekusamehe, lakini moyoni mwangu ningependa Mungu akufundishe ndio siku nyingine usinikosee. Sijui kama unaona. Yaani Mungu angekufanyia kitu. Mungu angefanya kitu juu yako, angeachilia punishment juu yako, hata kama nimekusamehe, ili uregret, useme kwamba afadhali singefanya hivi, nilikosea. So kuna watu kama hao wako hapa duniani wanataka kuwa hivyo kwa maisha ya mtu. So Yona alitaka watu ikiwezekana wangekufa katika dhambi yao. Sasa nashindwa, naye amehubiri vizuri, lakini Mungu hakureact kwamba atawapunish. Aliwaokoa, aliwasamehe. Namba 6 inasema so Bwana aliweka mtango ukafunika huyu jamaa katika kifuli chake. So Yona alifurahi. Nataka uone hapo, Yona akafurahia kwa mtango. So mtango umemea wenyewe, alafu Mungu ameotesha mtango, alafu yeye anafurahikia kila ambacho hata hajui nani kakiweka pale. Yeye alifurahia sana. Namba 7 inasema lakini namba 7, lakini siku ya pili kulipopambazuka Mungu akaweka tayari puu. So Mungu aliotesha mtango, Bwana Mungu aliweka tayari mtango. So Mungu ndiye alifanya. Namba 7 tena Mungu akafanyaje? Akaweka tayari puu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. So nataka uelewe Mungu ana communicate na nani?
Na Yona katika lugha za picha, katika parables, ili kwamba Yona apate kufundishika. Yona apate kufundishika. So tunaona Yona anafundishwa kutumiwa, Mungu akitumia parables. Unapokuwa huelewi plain language, unapokuwa huelewi sauti ya Mungu, au unapokuwa huelewi ya plain language ya kufundisha, yani mambo wasiwasi, tunarudi kwa nini? Kwa parable. Wakati mtu anakuwa haelewi, inabidi urudi kwenye mifano, parables, ili apate kuelewa. So Mungu hachoki na hatachoka nani? Mtu. Licha kwa umwelewi, atatumia njia nyingine ya kukuelewesha wewe. Haleluya. Haleluya. So Mungu hachoki mtu. Aheri apatilishe namna ya kuongea na wewe kuliko kukuacha. Heri Mungu apatilishe namna ya kukuongelesha kuliko kufanya nini? Kuliko kukuacha. Hivyo Mungu hajawahi muacha nani? Mtu. Mfano ni nani? Mtu anaweza kuambia tupe mfano mzuri. Ni katika kitabu cha Mwanzo. Mungu hajawahi muacha nani? Adamu akiwa na mkewe, mpaka ile siku mauti iliwapata katika mwili, wakakufa katika dhambi. Haleluya. So namba 8 inasema basi ikiwa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari, hata akasimia naye. Unaona Mungu ndiye ana communicate na huyu jamaa, na huyu ndugu, naye huyu mtumishi yani, naye akajitakia kufa, akasema ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. So Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? So tulisema kwamba kukasirika kwa kwanza kwa Yona kulikuwa wapi? Juu ya Mungu kuwa ni mwenye rehema, si kweli? Ni mwingi wa rehema na whatever hapo, wa rehema na neema na ni mwingi na ni mwingi wa fadhili, yani si mwingi wa hasira ile kumeandikwa. So kukasirika kwingine kwa Yona, amekasirika mara ya pili kwa ajili ya ule mtango. So naye akasema ndiyo, natenda vyema kukasirika hata kufa. Unaona mtu anasema usiongee na Mungu, don't communicate na Mungu katika hali fulani. Yona ana communicate na Mungu, wewe unaona Mungu akimpika, amkate shingo, amwambie yani mimi ni mimi ndio Buddha kabisa, unaongeaje na mimi na kunyonga wewe, huwezi niheshimu? Hapana. Bwana anaongea, hata ukiongea kwa hasira kwa Mungu, hakuna siku Mungu atapatwa na hasira. Yeye yuko tu pale kwa hasira yako hiyo mpaka akusaidie kuisima. Haleluya. So Bwana akamwambia, wewe umehurumia mdango ambao hukuufanyia kazi. Umesikia? Yeye amehurumia mtango ambao hajaufanyia nini? Kazi. Wala kuuotesha. Ulioumea katika siku moja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa, ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto. Tena wamo wanyama wa kufukwa wengi sana. Lugha ya wanyama ametoa wapi? Kwenye Mwanzo. Huko ndio kuna wanyama wamefanyaje? Wametumika. So nafikiri nilielezea pale siku iliyopita, yaani Jumapili iliyopita nilielezea mahala pale. So tunaona kwamba Mungu hajawahi muacha mtu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu ifanye nini? Haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. So tumeona hasira ya pili ya Yona ni kukasirika kwa ajili ya ule mtango. So hasira ya kwanza tulisema Yona alikuwa ilikuwa ni kwa ajili ya watu, kwamba Mungu ni mwingi wa rehema mpaka amesiti viwango vya kuwarehemu wale ambao walikuwa wametenda dhambi, wako kwenye dhambi kabisa. So mstari wa 11 hapo tukasema kwamba mstari wa 11 wa Ayubu 4 Tukasema hapo Mungu anajifunua, anafunua moyo wake kwa Ayubu. Mahali anasema na mimi je, haikunipasa kuhurumia? So Mungu anaufunua moyo wake kwa Ayubu kwamba mimi nimejaa huruma, mimi ni mwenye rehema, mimi ni mwenye neema, nina mwingi wa fadhili, Ninasamehe, nina rehemu. So Mungu anaufunua moyo wake kwa Yona, anaufunua moyo wake kwa Yona. So Mungu anajaribu kusema mtango hauna maana kuliko mtu. Mtango hauna maana kuliko nini? Mtu. Mtango umemea tena ukatafunwa ukaondoka. Lakini Mungu anasema mtango ni zaidi ya, yani mtu ni zaidi ya mtango. So yeye anahurumia mtango badala ya kuhurumia nani? Watu. Haleluya. Anahurumia mtango uliomea na tena siku moja ukafanyaje? Ukaondoka. Lakini watu, unajua kwamba watu, Mungu anataka watu wote wafanyeje? Waokolewe. So badala ya kuhurumia mtango, hurumia nini? Watu. Haleluya. So Mungu ametumia parable kumfundisha Yona. Lengo la parables sio Mungu kutaka kujificha. Lengo la parables sio Mungu kutaka kufanya nini? Kujificha. Sio Mungu kutaka kujificha. So Mungu hujifunua na sio kufanya nini? Kujificha. Ukisikia Mungu, Bwana tumtafute Mungu. Huyu Mungu kupatikana si rahisi. Mungu amejificha mahali pasiri. Ambia huyo mtu kwamba Mungu siku zote amejiweka wazi kwa wanadamu ili wapate kumjua. Namna gani anajifunua inategemea mtu mwenyewe. Namna gani Mungu anajifunua kwa mwanadamu inategemea mtu. Mungu anajifunua kwako kutegemea mtu, kutegemea wewe mwenyewe kulingana na ufahamu ulio nao kumuhusu Mungu. So futi pale Matthew, nafikiri tulikuwa tunasoma Matthew, ilikuwa Matthew what? Matthew 12. Kipengele chetu tulikitoa kwa Matthew, ilikuwa Mathayo 12, twende 42. Matthew 12:42 anasema Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kisasi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapo yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Na hapo nyuma alisema hapa yuko mkuu kuliko nani? Yona. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah.
So nini cha muhimu kilicho ndani ya habari ya Yona? Tu ni swali kabla hatujaenda pale. Nini cha muhimu kilicho ndani ya habari ya Yona? Kwamba alizungumza habari za Kristo. Mtu anaweza kuuliza ni nini cha muhimu kinachopatikana katika habari za nani? Za Yona. Ni kwamba Yona alizungumza habari za nani? Za Kristo, kuhusu mateso, kufa na kufufuka. Nini cha muhimu kilicho ndani ya habari ya Yona? Narudia ili uandike. Nini cha muhimu kilicho ndani ya habari ya Yona? Unajua ni vizuri kusoma maandiko uelewe. Maana tulisema kunukuu maandiko si vizuri. Dada ambaye alinukuu aliuliza swali kwa WhatsApp kuhusu watoto wa kiroho, spiritual husband, spiritual wife. Alinukuu Genesis chapter 6:4 na akakuja akanukuu sijui ni Matthew chapter 24, sijui mahali inasema Itakuwa kama siku za Noa, Noa, watu walikuwa na kula, wanafanya nini, wanaoa na kufanya nini, na kuoa na kuolewa. So ukishikanisha hivyo, maana sasa kulingana na ufahamu alivyofundishwa, aliambiwa wale wa Genesis chapter 6, wale wana wa Mungu kwamba walikuwa ni malaika, walienda na wanadamu wakasaa nao watoto wale Wanefili. Wale Wanefili. So akaja akanukuu tena kwa Yona nini, kwa habari za Yesu akinukuu habari za Nuhu, anaitwa Nuhu. So habari za Nuhu, watu walikuwa wanaoa na kuoana, ilikuwa katika mwili. Haleluya. Na watu kabisa walikuwa katika, si anasema walikuwa wanakula, wanasimama, wanacheza na nini, wanaoa na kuoleka katika mwili. Haleluya. Yeah, so ni dada mzuri, ni mwanarika huyo dada, kama akina Agnes, nani akina huyu dada huyu akina Mili. And dada anataka kujifunza. Alisikia habari kwanza, nilimwambia tu, unajua ilibidi nimuongeleshe kwanza, nikamwambia twende tu hapo penye umenukuu Genesis chapter 6:4, kwamba sijui ni 4 mahali inazungumza Wanefili walikuweko, maanake watu wanasema Wanefili wale wana wa Mungu na pindi za wanadamu walisaa nani? Wanefili. So tuliposoma naye vizuri nikamwambia wewe huoni maandiko yanasema Wanefili walikuweko duniani siku zile. So wakati wana wa Mungu na pindi za wanadamu walipohakiana kimwili na kufanya hivyo, Wanefili tayari nao walikuweko. So wana wa Mungu na pindi za wanadamu walisaa watu hotari waliokuwa na sifa siku zile. Lakini Wanefili hao walikuweko tu siku zile. Unajua alishangaa sana. Ai. Nikamwambia it's good kusoma mwenyewe pale mchungaji mhubiri anasoma, alafu kama vile tuliambiwa kwamba fimbo ya Musa ndio ilimeza fimbo za wale wachawi wa Farao. Niliposoma siku moja mwenyewe nikaona Musa alimwambia Haruni atupe fimbo yake wapi? Chini. So fimbo iliyotupwa chini haikuwa ya Musa. Yeye alibaki kuwa na fimbo yake, lakini fimbo ya nani ilitupwa chini? Ya Haruni. Nikashangaa siku hizi zote bwana nilikuwanga nikitanganywa tu. It's good kusoma maandiko. Mchungaji anaposema ama mhubiri anaposema fungua mahali fulani, fungua, soma mahala pale to confirm. Hallelujah. So tunaona kwamba Yona alinena habari za Kristo kuhusu mateso, kufa na kufufuka kwake. Mateso, kufa na kufufuka kwake. So ni nini kilikuwa cha muhimu juu ya hekima ya Sulemani? Andika swali hilo. Andika kwamba ni nini kilikuwa cha muhimu juu ya hekima ya Sulemani? Maana anasema kwamba Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu. Nani anawahukumu kizazi kile? Malkia wa Kusini atawahukumu kuwa wamekosa. Kizazi cha Mafarisayo, najua hiyo, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho. Na kweli hii mambo ya kisasi ni vyema unaposoma Biblia siku zote angalia tenses. Maana mtu anasoma kisasi hiki alafu anasemaje? Hiki kisasi chetu ni kibaya mno. Hiki kisasi sijui nini na nini na kadhalika. Bwana, kisasi chetu si kisasi cha Mafarisayo. Haleluya. Kisasi cha Mafarisayo ndio Yesu aliwaita kisasi cha nyoka. Haleluya. Lakini sio kisasi chetu. Bwana. So Malkia wa Kusini atawahukumu kuwa wamekosa kwa sababu yeye alikuja. Angalia, Malkia wa Kusini yeye alifanyaje? Alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie. Yani alitoka huko kwote ili tu akuja kusikia hekima ya Sulemani. Malkia wa Kusini ametoka huko mbali, Ameenda tu anatafuta asikie hekima ya nani? Sulemani. Alafu Yesu anasema na hapa yuko aliye mkuu kuliko nani? Sulemani. So ukuu wa Yesu anaposema kwa Yona kwamba hapa yuko mkuu kuliko Yona, maanake Yona amesema kwa habari za Kristo ambaye ndiye atakayefanya nini? Ndiye Mwokozi. So yeye anakuwa ni mkuu, maana wamesema kwa habari zake, yeye atakayekuja kuwaokoa. Haleluya, haleluya. So kwa Sulemani anasema pia hapa yuko aliye mkuu. So Sulemani, kuna uwezekano kuna kitu juu ya hekima ya nani? Ya Sulemani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So lazima kulikuwa na kitu cha muhimu juu ya hekima ya Sulemani. So ukuu wa Yesu kwa Yona ni kwamba Yona alizungumza habari zake Kristo. So macho yetu hayakai kwa Yona, bali kwa nani? Kwa alichosema nani? Yona. Yona ni ishara inayo point kwa kitu chenyewe ambacho sio ishara. Kitu chenyewe ni halisi. So Yona ni ishara inayo point juu ya wokovu. So hatuwezi tukapaki kwenye ishara, bali tunakaa kwenye wokovu, tunakaa kwenye Mwokozi. Haleluya, tumsifu Kristo Yesu.